Mtazamaji, hivi sasa basi tumefika kwenye banda la Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Kama ambavyo unafahamu kwamba kilimo, mifugo na uvuvi, hizi zote basi zinakuwa zinatoa malighafi ambazo zinaenda viwandani. Viwanda bila umeme basi kunakuwa kiwanda hakuna, na kama kiwanda hakuna, kilimo, mifugo na uvuvi vitakwama. Tunaye hapa meneja mkoa ambaye yeye tunaenda kuzungumza naye, atatuambia wao katika maonyesho haya wanataka Watanzania hasa wafahamu vitu gani. Karibu sana.
Asante sana, naitwa Rehema Mashinji, meneja wa mkoa TANESCO Simiyu, na ningependa sana Watanzania waje kwenye banda letu la TANESCO ili tuweze kuwapa elimu ya kuhusiana na matumizi sahihi ya umeme pamoja na usalama wakati unatumia umeme. Na wakati huo huo tu nasema kuwa ushiriki wetu katika uwanja wa Nane Nane ni kwamba tumeshiriki kwa sababu sisi ndio wadau wakubwa wa kuifanya nchi hii iende kwenye nchi ya viwanda. Kwenye upande wa kilimo tuko vizuri kwa sababu tumeweza kupeleka umeme kwenye mashamba ambayo yamefunguliwa, mashamba ya umwagiliaji. Ni mashamba makubwa sana ambayo yanafanya kazi mwaka mzima na bado yanaendelea kufunguliwa, na sisi tumewahakikishia tutawapa umeme kwa sababu tunao wa kutosha. Na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli namsifia sana kwa sababu ametuonyesha njia iliyo sahihi na kwamba anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanatoka kwenye umaskini. Na kwa upande wa TANESCO amehakikisha TANESCO inapata umeme mpaka wa ziada. Kwa hiyo wananchi wasiogope kwenye masuala ya kilimo, wao umeme upo wa kutosha, waweke tu mashamba yao vizuri, waombe umeme tuwawekee ili waweze kufanya kilimo cha umwagiliaji tupate chakula mwaka mzima.
Labda tu wakumbushie kidogo Watanzania kwamba wakitaka, hususan wakazi wa Bariadi, wakitaka kupata umeme utaratibu unakuwaje? Mwingine anaweza akawa na shauku sana baada ya kukuona na kukusikia.
Utaratibu ni rahisi sana. Unaweza ukapiga simu au ukafika ofisi za TANESCO ukachukua fomu. Fomu zinatolewa bure. Tathmini ikishafanyika, kama ni kiwanda utapewa gharama ya kuunganisha umeme. Kama ni nyumba ya kuishi, tunamshukuru waziri wetu wa nishati ndugu Dr. Medard Kalemani kwa sababu aliliona hilo na akaona kuwa ili kuwawezesha Watanzania watoke kwenye kuharibu misitu, amesema umeme uende kwa mwananchi kwa shilingi 27,000 na sisi tunatekeleza.
Sawa sawa. Mtanzania, fursa hiyo kwa shilingi 27,000 tu unaunganishiwa umeme. Labda kuna chochote ambacho ungependa kuongeza?
Napenda sana hapo nilikuwa naongelea kilimo na kwenda kwenye mifugo. Wale wafugaji wasiwe na wasiwasi. Kwa sababu kwanza kuna kiwanda chao kimoja hapa Simiyu wamefungua cha kutengeneza maziwa ili yaweze kutumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeshawapa umeme na tunawaambia kuwa wafungue viwanda vingi zaidi. Wafungue viwanda vya vifungo, viwanda vya ngozi, sisi umeme upo tu tutawapa. Alafu kwa wavuvi tunawaambia kuwa wasiogope. Umeme upo mwingi sana. Na kwa sababu na mkuu wa mkoa yuko vizuri na anahamasisha watu wajifanyie maendeleo yao, basi sisi tutawapa umeme, hatuna wasiwasi. Na tumeuboresha zaidi kwa sababu sasa hivi tu ninavyoongea ni kwamba kwa mwaka huu tumepata fedha kidogo za kujenga kituo kikubwa cha kupozea umeme katika mkoa wa Simiyu, na hapa tunasubiri wataalamu waje kutoka makao makuu ya TANESCO ili kituo hicho kianze kujengwa. Na kwa sababu ni kituo kikubwa kinaweza kikachukua muda, lakini kitakamilika na umeme utakuwa imara zaidi. Na kwa kifupi, kwa ajili ya wakati tunasubiri kituo, mkoa wa Simiyu kama Simiyu tumeweza kujenga laini ya kutoka Mabuki mpaka Maswa yenye kilomita 85 ambayo gharama yake ni kubwa, lakini hiyo itawezesha umeme uwe imara zaidi. Kwa hiyo wananchi wasiogope kuomba umeme, wala wasiogope kufungua viwanda. Waingie ubia, wafungue viwanda, viwanda vyovyote vile, viwe vya kilimo, viwe vya ufugaji, viwe vya uvuvi, sisi tuko tayari kuwapa umeme.
Asante na kushukuru sana.
Asante sana.